Inakuwaje? Karibu tena kwenye sinia la burudani. Mimi naitwa Dizo Rhovah, of course natazama Dizo Rhovah TV, na kwa wale ambao wanaungana nami kwa mara ya kwanza kabisa, make sure na subscribe, ku like na ku comment kwa ajili ya kukupa nguvu kabisa, alafu pia kwa ajili ya kuwa mwanafamilia kutokea pale Dizo Rhovah TV. Washikaji zangu, hili hapa ni sinia la burudani, mahali pekee ambapo tunapakua habari zetu za kiburudani. Nimekuambia unapokuwa umesubscribe then na kuletea mastar, na kuletea exclusive interview, na kuletea washikaji ambao wana fan base kubwa sana katika industry hii ya music, au sio? Mwanangu nyuma ya kamera hapa ni Lukman Luke Show, na leo bwana, kwenye exclusive interview niko na mwanangu noma sana, one of the trending artist ambaye sheke right now bwana ameshikilia shamba. Mimi nasema kwa sasa bwana shamba lake na jamaa anafanya makeke sana. It's Bizze. Yo my brother, uko fiti?
Yeah, niambie. Niko fresh kabisa.
Noma sana.
Yeah.
Sure bwana, it's Bizze. Niambie labda kwa wale ambao wanakuona kwa mara ya kwanza kabisa live ndani ya Dizo Rhovah TV, labda unataka wakutambue mwanangu, niko na nani?
Yeah, uko na Bizze. Yeah, Bizze mmoja, hakuna Bizze mwingine.
Na ile AK yako ile nyingine unasema
King Bana.
King Bana. Yeah, huyo ndio King Bana mwenyewe. Kwa nini King Bana mwanangu, alafu kule Bizze?
King Bana inamaanisha mimi ndio kiongozi. Yeah.
Noma sana mwanangu. Bizze amekuwa kwenye industry kwa muda mfupi sana, lakini mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana, na ngoma ama tracks ambazo amekuwa akiziachilia zimekuwa zikienda sana viral, na mapokezi bwana yamekuwa ni ya kibabe sana. Mwanangu Bizze, mimi nataka uniambie yale mapokezi ya kutokea Coast au Shamba au Mombasa yanapopokea ngoma zako kwa ukubwa, wewe unajisikia vipi mwanangu?
Najisikia raha sana manake mziki sio rahisi.
Sure.
Lazima upambane sana yani. Yeah.
Noma sana na ngoma zako zimekuwa zikifanya vizuri sana Bizze, mimi nitakupongeza kwa hilo, na umekuwa unajitahidi sana. Collaboration mwanangu Shamba zimekuwa ni nyingi sana, lakini nataka nikuregeshe nyuma kule kwenye collaboration yako pamoja na mwanangu Kamanda Bushi na Kamanda Bushi na Pelzy. Noma sana ile collaboration nilipenda sana. Kwa nini kwanza ulileta ile video ile ambayo sio official music video, ile lyrics video fulani, alafu baadaye ndo uka release video? Kwa nini kulikuwa na ile video kwanza alafu ndo uka release video baadaye ya official kabisa?
Da, hapo kulitokea mambo mengi singependa kuyazungumzia. Nitakachosema ni kuwa Kamanda Bushi ni mmoja kati ya wasanii bora kabisa. Alivyotia verse watu waliipenda kweli kweli. Naam, so katika upande wa video ina mengi lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu video zilitoka. Yeah.
Noma sana. Idea ya Tembeza mwanangu, kwa nini ulimfikiria mwanangu Mtaliban Halisi pale?
Unajua nimekuwa nikimsikiza Mtalibani toka way back. So kulingana na ngoma ambazo anaimba ni ngoma fulani ambazo ni za wana wa mtaa. So mtaani kuna watu ambao tunapenda kujiburudisha.
Sure.
So Tembeza ikawa iko vizuri sana tukipigana na
Idea ile ya video, kwa sababu alishoot nani kwanza ile video mwanangu?
kuna jamaa anaitwa Innocent anafanya kazi na mwingine anaitwa Mwenga, wanapiga kazi nzuri sana.
Sure.
Yeah.
Mimi nimependa ile video, zile set za indoors ndani kwa ndani pale, mmetulia na mwanao Mtaliban Halisi, mngejaribu kufanya biashara fulani hivi.
Sana.
Ile idea mwanangu ilikuja na nani katika team au script tu alipanga washikaji wa director waliokuja kushoot, ama ulikuwa na idea wewe kama Bizze?
Madirector ni hatari sana madirector. Sema pia kwenye hiyo video haikukamilika. Tulikuwa kwenye apartment fulani kule Nyali, alafu kule ni mitaa ya kishua, hawapendi kelele sana.
Sure. Sure.
Ikabidi wametuchimbisha juu ya kelele, video ikaishia pale pale, manake ilikuwa yatoka baada ya siku moja sijui, hatukuwa na muda vile wa kuendelea kushoot.
Kwa hivyo kumaanisha lile goma lilikuwa kubwa sana, sema yani shot zilikuwa ni nyingi ambazo zilikuwa mnafaa mfanye, sema hazikuweza kufanyika na time.
Yeah, kulikuwa na shot za gari, yani shot nyingi, sema hatukuruhusiwa tuendelee kushoot. Naam.
Na tayari ujue Bizze ushapanga bajeti yako kuhakikisha kwamba labda mimi nina shoot na hii 100K yangu barida tu. Na sasa katika zile shot ambazo zimekosekana katika Tembeza, wewe na director mlielewana vipi?
Naam.
Alikupigia tena pande kwa kupatia pande lako kama vile ushapiga budget umemalizana nayo kama tu hela kala?
Sio eti kumwachia hela akala, juu yeye mwenyewe ukishampa, unampa mwanzo director hela, anatafuta location, alafu hiyo location ishalipiwa, so hata huwezi mlaumu kwa sababu ashalipa.
Sure.
Yeah, so ilitokea hivyo ikabidi tunaondoka na ambacho kilipo. Yeah.
Changamoto gani ambayo unaiona kwamba da mwanangu mimi kama Bizze nikiwa naenda kushoot bwana napata na changamoto sana, na hii ndio changamoto yangu kubwa kiasi cha kwamba labda kuna fan ambaye anaangalia pale right now anakuta da mwanangu Bizze kumbe anapata changamoto fulani, mimi na uwezo labda hata kufanya 1 2 3 hapa. Changamoto ambayo labda unaipata katika kufanya video zako audio video production ni changamoto gani sana ambayo unakutana nayo?
Changamoto ambayo nakutana nayo ni location. Unapata labda tumebook location mahali, hiyo location hawataki kelele kama hivyo, na mziki lazima uweke sauti ndio ilete vibe.
Sure.
So inakuwa ni changamoto sana. Yeah, tunapitia mengi kuwaletea burudani mashabiki, lakini hivyo hivyo tunahakikisha wanafurahia mziki mzuri nini, yeah.
Noma sana. Bizze bwana amekuwa akifanya tracks nyingi sana ambazo zimekuwa ni pendwa sana, lakini ukaribu wako sana na Mtaliban Halisi bwana, mimi kwanza mimi siwezi kushangaa kwa sababu mmekuwa kwenye collaboration nyingi sana ambazo zimeenda. Utalibani, ushirikiano na ukaribu wako kati yako wewe na Mtaliban Halisi uko vipi?
Mbali na Mtalibani Halisi, mimi ninapenda kuwa na ushikaji na kila mtu. Unajua sisi sote binadamu. Yeah, yani kwenye haya maisha haufai kuchagua. As long as wewe ni binadamu, unafaa kujichanganya na wenzako.
Sure.
Yeah.
Noma sana kwa sababu nimekuuliza hivyo, combination yenu imekuwa ni noma sana. Mkirelease ngoma bwana, mi napenda sana, na pia fans the same wanapenda kwa sababu mapokezi yanakuwa ni ya kibabe, yamekuwa ni mapokezi ya kuridhisha sana, na watu wanapenda sana ngoma. Hata ngoma yako ambayo umerelease right now tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii iko na 2 days, ile tunahitaji ile ngoma.
Inaitwa Shamba na Kuchimbisha. Yani ukiwa mvivu tunakuchimbisha shamba. Yeah.
Ukiwa mvivu tunakuchimbisha shamba.
Yeah. Shamba haitaki wavivu, inataka mtu ambaye anajituma kama mnavyoona tunajituma na.
King Bana.
Yeah, King Bana.
Nataka utupigie tu basi mbili tatu basi zenye ziko katika Shamba Tunakuchimbisha. Uliua sana pale ndani, mwanao Mtaliban Halisi pia naye ameua kinyama sana, au sio?
Yeah.
Na mapokezi ni makubwa, audio production. Nadhani pia tunategemea video ambayo inakuja so far, si ndio?
Yeah, video inatoka kesho. Yani ikichelewa sana kama saa 5 saa 6, lakini inafaa itoke mapema sana.
Au sio?
Yeah.
Noma sana, unaweza kutupigia buzz kidogo tu ya Shamba Tunawachimbisha mzee. Wale ambao ni wavivu wavivu tuwaelewe, cheki.
Yeah.
Shamba tunawachimbisha alafu tunabakia na shamba letu, au sio?
Yeah. Wanaoleta noma tuko chuga, mindo bingwa nundo sije zuga, ontos jicho nyanya tume dunda, mitaisha kubali mindo King Bana.
Mitaa ishakubali bwana, mimi ndo King Bana. Noma sana mwanangu Bizze, na niko na mwanangu King Bana right now ndani ya exclusive interview ndani ya Dizo Rhovah TV, mwanangu King Bana. So far mwanangu bwana, collaborations zimekuwa ni nyingi sana na mimi napenda sana unavyofanya. Na sana sana naona kwamba umebase kwa Muzo Beats. Kwa nini Muzo Beats sana kaka?
Muzo Beat kama unavyosikia anapiga vitu vikali, ako vizuri kwenye beat, vocal, yani ni mkali sana.
Sure.
Ukimpa kazi anaua, na pia sio kupiga beat tu. Kuna vile pia akiona kwamba mistari yako haijakaa sawa, anakuelekeza na jinsi unavyofanya ili iwe noma zaidi.
Au sio?
Yani ukija kwamba hata kama wewe ndio unaanza mziki, anakunyosha mpaka unakuwa sawa.
Au sio?
Yeah.
Na labda umefikiria kuangalia kwenda kufanya production na audio production zingine, labda kuna studio zingine kubwa sana ushafikiria kuwatokea?
Yeah, nimefanya kazi na jamaa anaitwa Generali pale Simba Records. Niko na ngoma ya Tembeza by the way, nimefanya Simba Records. Ni mkali sana. Yeah. Ni mkali
Ile ngoma kwanza beat kali sana tena, ile ameunda from the scratch.
sana sana, mkali from the scratch, hakuna copy paste yani. Anasikia wimbo wako vile unampigia na kuja na idea yake. Yani ni mkali. Maproducer ambao nimefanya nao kazi ni wakali. Mwanzo Generali pia noma sana.
Ushafikiria labda kufanya kazi na Lamborghini Vibe?
Ehe, yani mi huwaga napenda kitu kizuri. Nasikia anavyopiga biti pia sio mchache.
Au sio?
Noma sana, yeah.
Noma. Sure. So far labda plans la ya Shamba Tunawachimbisha.
Yeah.
Au sio? Shamba Tunawachimbisha. So far plans ya hiyo ngoma ni gani baada ya kuirelease pale? Naona audio inafanya vizuri sana.
Yeah. Tukishamalizana nayo tunawaza project inayofuata. Hatupoi yani, hapa ni kazi juu ya kazi. Yeah, juu ya kazi.
Kazi.
Mimi nakubali sana kazi juu ya kazi. Mimi najua Bizze unatamani sana kufanya kazi na mtu auwe kwenye, yani ukifanya collaboration, yani muue nyote wawili, au sio? Kwa nini umesema kwamba ungemweka like hujamuona Pelzy kwenye hii ngoma?
Sana. Pelzy ni mkali, lakini singependa kuongelea upande wake.
Sana. Sure.
Itabidi umtafute ajieleze kwa nini nilikuona alikuwa awe na sasa hayupo. Itabidi umuulize yeye, lakini mimi nitakaposema Mtalibani ameua sana kwenye biti, ngoma inatoka kesho, watu waisikilize. Yaani ngoma ni hatari. Mwanzo video director Boirizi mnyama sana yule.
Nyama sana yule mwana. Mimi namkubali sana.
Umeona Skuma Dole video ilivyowaka sana.
Sure.
Basi hiyo tulishuti location moja. Hii video ya shamba na kuchimbisha tumeshuti siku mbili, haijawahi tokea kwa Bizze yani.
Shoot siku mbili.
Haijawahi tokea, ina maana hii ni noma bin noma yani.
Wengine wanasema mwanangu wewe ufiki zile bei za Pelzy. Never mind. Mshikaji labda anakupa budget ambazo cheki wewe Bizze huwezi fikia. That's why unajaribu tu kupindisha maneno, lakini ukweli ni kwamba zile budget za Pelzy huzifikii kaka.
Mimi nitakaposema, anasema kwamba bei sifiki fresh, mimi siwezi, unajua kila mtu ana mtazamo wake.
Sure.
So mimi siwezi bisha. Kama wanaona kwamba bei sifiki poa, sisi tunapambana tunakoweza, Mungu ana bless tunaondoka.
I see.
Yeah.
No, masana ushafikiria labda kufanya kazi na makamanda au sio? Kwa sababu pia ni washikaji ambao wanafanya vizuri sana. Umejaribu kumbless Kamanda Bushi, amejaribu kubless verse yake kwenye ile ngoma na mwanangu Pelzy pale, na imekuwa ni kibabe sana. Ushafikiria labda kuwacheki makamanda pale nini kuwa nao dude, kwa sababu right now mwanangu Bizze anafanya vizuri sana shamba na wave ni yako, mimi naweza sema kitu kama hicho. Ushafikiria labda hiyo collaboration yako na makamanda?
Naweza sema mwanzo kabisa Kamanda Bushi hajani bless verse.
Sure.
Ni kazi tumefanya, nimeleta cha kwangu akaleta cha kwake, ndio maana ikapendeza. Watu wengi wamefanya collab lakini haijakuwa nzuri kama ya Bizze, unaelewa?
Sure.
So ina maana Bizze ana kitu chake na huyu ana kitu chake, tunakutana tunaletea mashabiki kitu kizuri.
I see.
Naam. Na issue ya kufanya kazi na makamanda, muda utafika.
Noma sana.
Yeah.
Lakini so far msanii gani ambao unatamani kufanya naye kazi? Kwa sababu umeua sana na mwanangu Miskufich Gang yule. Mpaka leo nimedhani nikitokea hapa angaizi itakuwa mzee.
Misikufichi ni mwanangu sana, na kuhusu kolabo nyingi zitakuja, lakini tunapambana kwa sasa kwa njia yoyote ile tuhakikishe tunafika pale juu.
I see. I see.
Yeah.
Noma sana, tunyamaze kwenye music mwanangu, tuingie kwenye maswali yetu ya haraka haraka. Mwanangu Bizze ni mtu ambaye ako na mpenzi?
Sufuri. Maisha ya mziki kama ndio unaanza kudeti inakuwa ni tabu sana.
Noma sana. So far pia Bizze ana tattoo ngapi kwenye mwili wake na ni tattoo gani ambaye kidogo imekuwa kama historia yake katika maisha yake?
Mwanzo na tattoo ya kifuani, hiyo ni historia.
Sure.
Nilikuwa nimechora jina la, ndio tattoo ya kwanza imeanzia kifuani. Sijui ni saa. Iko hivi, nilikuwa nimemchora mtoto wa kike, tukaja tukazinguana. So baada ya kuzinguana, nikabandika nyingine juu kwa juu. So baada ya hapo, nikajipata napenda kuchora tattoo sana hadi sasa hivi nina Arsenali, nina nyingine hapa.
Da. Da.
Yeah.
Oh, mwanangu na mpaka the Gunners. Unajua ile lebo ya the Gunners ile ya bunduki ile doa doa. Mwanangu ndo kachora hapo kwenye mkono.
Sio lebo tu, mpaka jina kabisa.
Da.
Mimi ni mpenzi wa futiboli sana sana sana.
Mwana Arsenal sana.
Ambapo kama tusiposhinda mwanzo msimu huu, kama hatungeshinda ligi, ningepata tabu sana.
Kwa mara hiyo umebeba sana bendera.
Sana, tuko juu sana.
Au sio? Noma sana. Bizze ni mtu ambaye anavaga mtumba.
Urongo. Tunavaa nguo quality, nguo za hela kweli yani.
Au sio?
Ukitizama lebo ni noma sana.
Uhakika Polo.
Sana.
Yeah, Polo hiyo bwana, lebo kubwa hiyo.
Lebo kubwa sana hii.
Noma sana.
Hafai mtu hivi hivi. Kama upo vizuri hapa utoboe.
Au sio?
Yeah.
Kwa wiki unatengeneza mara ngapi nywele zako hizi?
Kwa wiki natengeza kama mara mbili kwa wiki. Yeah.
Mara mbili kwa wiki. Madha unampigaga, unaweza shinda siku nzima bila kutompigia madha?
Maza hayupo bana, alituacha kitambo sana nikiwa na miaka kama 14 hivi. Ni historia ndefu hapo kwa familia tuweke kando kidogo.
Noma sana mwanangu, sitaki sana tufikie huko, lakini blessing sana, Mungu amrehemu mahali, amweke mahali pema peponi. Naona umevaa bandi ya Kenya hapo
Sana. Hii ina miaka kama 7.
kwenye mkono wako.
Ulipewa kama zawadi nini?
Nilinunua alafu nikamind rangi yenyewe ni ya kupendeza nini. Kosa.
Shingapi pesa ambayo umeipoteza katika maisha yako ukasema bwana, mimi kama Bizze bwana, hii pesa nimepoteza hela mingi sana, nimeregesha nyuma kimawazo na vitu kama hivyo na plans zako nyingine?
Da, mimi nimepoteza hela nyingi ambazo ukimwambia mtu ataona ni mzaa, lakini ni vile nimepoteza hadi nimezoea kwamba ikipotea tunaamini tutajichanga, tutarudi pale pale, kama tulivyopata tutapata tena.
Usi.
Yeah.
Noma sana King. Huyu mwanangu hapa ni Bizze. Huyu mwanangu yuko Bizze mwanangu. Huyu ni Bizze kama jina lake mwenyewe alivyokuwa Bizze, yuko hivyo, yuko Bizze.
Kazi. Yeah, kazi juu ya kazi.
So far mwanangu Bizze, mimi napenda sana unavyo release ngoma zako na zinafanya vizuri sana. Waga sija kuona na ile speed ambayo labda ukirelease ngoma unakuwa na ile media tour unazunguka to some of the radio station na vitu kama hivyo. Sijaiona ile influence sana kwa sababu umekuwa ukifanya ngoma na zimekuwa zikipanda sana chart zikifanya vizuri, lakini kwa tunajaribu ku expect kuona zile media tours, una attend some of the radio station interviews huku na huku kwa ajili ya kupush zile ngoma, au labda hauna management ambayo mnasaidiana katika kufanikisha hili swala, au imekaaje kaka?
Sina management, lakini kwenye tour pia nimezunguka sana. Nairobi nimekaa karibia wiki 2 kabla ni rekodi Skuma Dole. Nimekuwa Citizen TV 10 over 10, nimekuwa Radio Maisha. Nilikuwa niende Radio Jambo, lakini issue ya boli ikawa hatuna nafasi pale, so ikabidi tumerudi. Yeah.
Collaboration labda international, labda za kuvuka boda pale, tuzame tu hapa bongo kibongo bongo nini, kuna strategies kama hizo ambazo labda zipo?
Da, watu wametamani kumsikiza Bizze akiwa kama Bizze peke yake kwa sasa. So kutoka hapa hapa kati nataka kuachia kazi yangu mimi kama mimi, alafu collaboration zitafuata baadaye.
Sio noma sana mwanangu.
Yeah.
Pwani pwani hapa, msanii gani ambaye unamuelewaga sana kwamba huyu mwanangu huyu mimi namuelewa, sijafanya naye kazi, lakini nikipata nafasi ya kufanya naye kazi Bizze featuring fulani tunaua sana. Nani mzee baba?
Ile ukweli hapa pwani kila mtu mkali, sema tu utakavyotizama ama kila mtu ana vibe yake.
Sure.
Lakini mimi nikiwatizama wote yani wote wakali, mimi naona tukifanya na yoyote kazi itakuwa noma.
Au sio?
Yeah.
Uhakika sana. Yes, Bizze bwana, so far labda mashabiki zako ambao wanakutazama ndani ya Dizo Rhovah TV wa expect nini baada ya hii ngoma ya audio, alafu baada ya hizi siku mbili tukirelease video, nini ambacho wategemea kutoka kwako?
Mimi nashukuru sana mashabiki zangu, yani wanafanya kazi nzuri, wao ndio wanafanya nazidi kufanya kazi tena na tena, na tangia nianze kufanya kazi sijawaboesha na siwezi waboesha. Tunavyozidi kwenda nazidi kujifunza mengi na nazidi kuwaletea burudani zaidi. So tutarajie makubwa sana, yani hiyo wacha iwe kama surprise.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Noma sana. Labda kwenye mitandao ya kijamii sasa, kwenye digital platform zote, wakijaribu kucheki pale, kusubscribe au kukufollow kwenye mitandao ya kijamii wanakupata kama nani mzee?
Da, kama huja subscribe YouTube ni Bizze, BIZZE, na mitandao yote ni hivyo hivyo BIZZE. Kama mwanzo tuanze na YouTube, manake dude la dondoka kesho. Hapo ndio burudani inaanzia. Alafu tuende kwingine kote, TikTok, Insta, kila mahali, Facebook ni Bizze, BIZZE. Tunaua.
Au sio?
Yeah.
Noma sana, huyu ni BIZZE, yani Bizze katika mitandao yote ya kijamii, au sio mwanangu? Yani pale make sure unafika pale kwa ajili ya kusubscribe ndani ya YouTube channel yake, kumpa support au kumpa nguvu zaidi kwa ajili ya kukuletea burudani, kwa ajili ya kukuletea bangers ambazo yeye kama King Bana anawaleteaga, au sio? Mimi hapa kwenye mitandao yote ya kijamii najulikana kama Dizo Rhovah, au sio? Kwenye mtandao wetu wa YouTube hapo Dizo Rhovah TV, pale TikTok Dizo Rhovah TV, alafu kwenye mitandao yote ya kijamii mengine kama Dizo Rhovah, alafu inakuwa ni kinyama zaidi. Mwanangu nyuma ya kamera anajulikana kama Lukman Luke Show. Make sure pia unafika pale kwenye YouTube channel yake pale una subscribe, alafu unapitia kwenye mitandao yote ya kijamii unamfollow, au sio? Alafu inakuwa ni kibabe zaidi sana. Ili hapa ni Sinia la Burudani. Make sure una subscribe, kulike na kucomment. Until next time guys, mimi nawapenda sana. Bye.